Mambo ni moto kweli kweli bwana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines, tumelangu huu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo ni fresh, mambo na barabara kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo imetufikia muda sio mrefu katika meza zetu hizi za East Vines, na hii ni habari ambayo tunakumhusisha Harmonize pamoja na cha wake yule Pro Max kutoka pale lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide ambaye ni si mwingine ni Mwijaku DC. Basi akishinda kote mwanzo hadi mwisho ili kujua Mwijaku DC amempa onyo gani Harmonize. Na pia vile vile kama ni mara yako kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itafanya karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo tunakuhusisha watu wawili, tunakumhusisha DC wa Instagram ambaye si mwingine ni Mwijaku ama mtaalamu yule wa umbea kutoka Konde Gang. Na pia vile vile nikuonyesha wazi kwamba Harmonize bwana, kuna jambo ambalo ameweza kulifanya siku ile ya jana, ikionyesha wazi kwamba amekuwa na kitu ambacho ni cha tofauti katika siku hiyo ya jana, na mpaka ameweza kugewa onyo kali na DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku. Bwana, sasa kuna kitu ambacho Harmonize ameweza kukionyesha siku ile ya jana, ikionyesha wazi kwamba yeye amegeuka maneno yake ambayo aliongeaga huko nyuma katika game lake la muziki wa Bongo Flava. Nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize ashakuimbaga kwamba yeye uwaga alingishi kile kitu ambacho anakimiliki, na alishaimbaga kwenye nyimbo yake ile ya Teacher, alisema kwamba hivi: najua mtani kuna dhiki, ndio maana silingishi kile ninachokimiliki, ndio maana shout out kwa niga wangu yule wa Cinderella na yule Simba, basi yeye ana kiki. Unajua basi hapo inaonyesha wazi kwamba yeye anamponda Diamondplatnumz kwa sababu anafanya kile kitu ambacho anaweza kukilingisha kwa kila kitu ambacho yeye anakimiliki. Basi kwa upande wake wa Harmonize inaonyesha wazi kwamba yeye afanye hivyo vitu ambavyo anavyofanya Diamondplatnumz, kuonyesha wazi kwamba kile kitu anachokimiliki kwa upande ule wa Harmonize au upande ule wa Konde Gang hawezi kuvionyesha kwa hadhara ama kwa jamii husika. Sasa Mwijaku amekuja kutoa neno ambalo limekuwa kama ni tishio ama ni onyo kali kwelikweli kwa upande ule wa Harmonize na upande mzima ule wa Konde Gang, kwa vijana wote ambao wanapatikana katika lebo ile ya Konde Gang. Sasa Mwijaku kama mchawa wa hiyo lebo ya Konde Gang amekuja kutia mkazo kwelikweli na kutoa onyo kali kwa yoyote ambaye anapatikana kwenye familia hiyo ya Konde Gang wasiweze kufanya kitu ambacho walikifanya siku hiyo ya jana Harmonize katika nchi ile ya Marekani. Mwijaku amekuja kuandika hivi: najua Harmonize ni mkubwa kwenye mziki, lakini sidhani kama ni sahihi kwa kitendo ambacho umekifanya, ukionyesha wazi kwamba dolari zote ulizozipata katika nchi hiyo ya Marekani katika mji ule wa Phoenix, kuonesha wazi mbele ya watu. Kuna watu wengine wana dhiki, na sidhani kama ni sahihi kwa wewe kuonesha wazi hizo dolari zako. Unafanya watu wengine waweze kukuchukia na kupoteza mashabiki kwa kiasi kikubwa sana. Hayo ni maneno ya Mwijaku akimlenga Harmonize kwamba anachofanya kuonyesha dola ama kuonyesha kile kitu ambacho anakimiliki katika mziki wake basi sio vizuri, kwa sababu kuna watu baadhi ya wanaziki, hivyo basi haipendezi kwa jamii ambayo ya hii Tanzania kuonyesha kile anachokimiliki, kwa sababu unaweza kupoteza mashabiki na watu wakaanza kukuchukia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu watu wengi ambao wanasupport mziki wa Harmonize ni wale watu ambao wapo katika hali ya chini. Hivyo basi Mwijaku kama akiwa kama DC na akiwa kama chawa wa Konde Gang Music Worldwide amemwomba Harmonize aweze kuacha mara moja kile kitu ambacho anakifanya, kuonesha wazi dolari zake na kuonesha wazi mali zake kwa wazi kwa jamii husika ya Tanzania. Basi kwamba hilo ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakishangaa na kuona wazi kwamba siku hii ya leo Mwijaku amemjia juu kweli kweli Harmonize baada ya kumuonesha wazi kwamba ameonyesha kuchukizwa kwa kitendo hicho ambacho amekifanya, akionyesha wazi dolari zake na mali zake ambazo amezipata katika mitaa hiyo ya Marekani, katika mitaa hiyo ya Phoenix, Arizona. Nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba siku ya juzi alikuwa akifanya show hapo katika mji huu wa Phoenix, Arizona, na pia vile vile alijaza ukumbi kwelikweli na watu wakaweza kumtunza hela nyingi kwelikweli, na alipata dola nyingi kwelikweli kuliko maelezo. Sasa kitu hicho kimemfanya yeye mpaka Harmonize ameweza kupagawa na kuruka, akili yake imeweza kuvurugia kidogo kiasi chake na kuweza kuposti hizo dola katika mitandao ya kijamii, kuonyesha wazi kwamba anaonyesha kuvimba ama anaonyesha uwezo wake yeye kwamba ana hela kwa kiasi kikubwa, ndio maana anaweza kuzi expose ama kuziweka wazi katika hizo hela zake katika mitandao ya kijamii.
Hivyo basi baadhi ya watu wamekuja kutoa maoni yao kuhusu swala hili la Harmonize kuposti hizo picha zake zikionyesha wazi kwamba anashika madolari mengi na amekuwa akionyesha wazi hayo madolari yake ambayo alipata katika nchi hiyo ya Marekani katika kitongoji hicho cha Phoenix. Na pia vile vile nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba baada ya kuposti hayo madola siku ya jana na siku ya leo ameweza kuposti kitu kingine kabisa tofauti kabisa, ikionyesha wazi kwamba anatumia kile kitu ambacho amekipata kutoka nchi hiyo ya Marekani, kutoka katika mji ule wa Phoenix, Arizona. Sasa tunaona wazi kwamba siku ya jana ameposti hizo hayo madola, lakini siku ya hii ya leo ameweza kuposti ameposti akiwa dukani akiwa anachukua miwani ya Versace na pia vile vile akichukua na kizulia kidogo cha kuswalia na pia vile vile akichukua skafu ya Versace. Hivi vyote ni vitu vitatu ambavyo amechukua kutoka kwenye duka la Versace na vitu original kweli kweli kutoka kampuni hiyo ya Versace. Na tunafahamu kwamba moja kati ya kampuni kubwa duniani ya kutengeneza bidhaa za mavazi na urembo, huwezi kuisahau kutaja kwenye kampuni hii ya Versace. Basi tunaonyesha wazi kwamba Harmonize anatumia hela zake kwa gharama kweli kweli, na ndio maana anaweza kuonyesha wazi hivyo vitu kwa adhara ya jamii husika. Sasa kitu ambacho amekifanya bwana ni kuonyesha wazi kwamba ameweza kununua miwani hiyo yenye takriban milioni 2 za pesa za Tanzania, na pia vile vile ameweza kununua hiyo kizulia cha Versace ambacho ni takriban milioni 1.5 pesa za Tanzania, na pia vile vile akaweza kununua hiyo scarf yake ya shingoni kwa yenye takriban dola pesa za Tanzania 500,000. Hivyo basi ukijumlisha popote unapata milioni 4, ndio vitu ambavyo amenunua kwenye vitu hivyo vitatu, yani takriban milioni 4 za pesa za Tanzania ametumia kununua miwani, kizulia kidogo cha kusalia na skafu ya kuvalia kanzu. Sasa ukiangalia hivyo vitu ni vitu vya gharama ndogo, lakini yeye ameenda kwenye duka kubwa na ameenda kwenye kampuni kubwa kununua hivyo vitu, kuonyesha wazi kwamba ana wazifa na kitu ambacho anakimiliki sasa hivi ni kitu kikubwa kweli kweli, na anamiliki madola nyingi kweli kweli katika nchi ya Marekani, na ameweza kupata dola nyingi kweli kweli kupitia maelezo, ndio maana anaanza kufanya vitu kama hivyo. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu swala hili. Kuna huyo hapa kuja la mzee Mwalami anasema kwamba kwa Harmonize sidhani kama ni sahihi kuonesha yeye ana hela ama ni jeuri ya pesa. Pia kuna mwingine huyo hapa kuja la Godfrey Tobias anasema kwamba Harmonize kamua baba, weka moto, weka moto, weka moto fire. Pia kuna mwingine huyo hapa kuja la Steven Bernard Mtemela anasema kwamba Harmonize moto Konde Boy. Basi comment nyingi sana upande huu wa Instagram, hivyo basi hakikisha unatoa comment yako kwenye comment section hapo, unazungumzia swali kwa kina. Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo kwa subscribe, kwa sababu hiyo itafanya wewe uwe karibu na sisi na sisi tuna wewe, na utapata habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Sasa nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba sasa hivi Harmonize yupo katika mapumziko ya muda mfupi, na baada ya hapo siku ya tarehe 13 mwezi wa 10 ataendelea katika ile mji wa Las Vegas kumaliza show yake ile katika mji wa Las Vegas, lakini siku ya tarehe 8 ndipo atarudi katika nchi ya Afrika, katika bara la Afrika, katika nchi ya Sierra Leone na kumalizia show yake na kurudi katika nchi ya Tanzania kufanya mambo yake mengine kabisa kabisa. Na pia nikumbushe mpenzi mtazamaji kwamba katika jiji la Phoenix, Arizona ndio mji ambao anatumia kutengeneza albamu yake ile yenye ngoma 21. Hivyo basi mji huo unaonyesha wazi kwamba Harmonize ameupenda kweli kweli na mpaka anatengeneza ngoma juu ya huo mji wa Arizona. Hivyo basi hizo ni vitu ambavyo nimekupa vya muhimu vya kuzingatia katika kumsahau na kumkumbuka Harmonize katika nchi ya Marekani. Hivyo basi mimi sina mengi ya kuongea, I'm out. Peace. Bye bye.